Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Jana tumejifunza habari ya madhabahu na leo nilifundisha madhara ya kujiingiza kwenye madhabahu isiyokuhusu, na baadaye leo tutaomba maombi hatari ya kuvunja mauti katika kupata kibali kwa mambo ambayo unatarajia uyafanye. Amen. Kwa nini tunaomba maombi hatari? Ili Mungu aweze kutukumbuka. Na kwa kuwa Biblia imesema tuombe bila kukoma, kila itwapo leo, na tukipata kibali cha kuomba basi tuweze kukitumia kuomba. Basi ninaanza na neno hili, Mungu akukumbuke. Sema Mungu anikumbuke. Na Bwana aendelee kukutendea muujiza mkuu kwenye maisha yako, maana sisi ni muujiza unaotembea na watu waweze kuona huu muujiza mkuu kwenye maisha yetu, ili wale waliokuwa na dhihaki juu ya kazi kubwa ambayo Mungu ameifanya kwenye maisha yako washangae. Na tunataka mwaka huu kabla hujaisha, Mungu aanze kuwashangaza maadui zetu. Mungu ayakumbuke machozi yako uliolia. Kuna kipindi au nyakati umepitia kipindi cha kulia, kipindi cha machozi, basi Bwana ayakumbuke machozi yako. Na machozi yako uliyolia ndiyo gharama yako ya kupata kila ambacho Mungu alikuwa amekikusudia ukipate. Bwana ayakumbuke machozi yako. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu, wewe umeshinda. Na Mungu anatafuta washindi. Na leo ni siku ya washindi, kwa sababu Mungu atakapokukumbuka utaondoka ukiwa mshindi. Amen. Bwana Yesu alisema ya kwamba kila tutakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, sawa sawa na kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Mungu wetu hajawahi kumsahau mtu. Na wewe umekuja hapa ukidhani ya kwamba Mungu amekusahau. Kwa lugha ya Kiingereza, usipoteze tumaini. Never lose hope. Kwa hiyo usipoteze tumaini ulilonalo kwa huyu Mungu ambaye yeye atakukumbuka, atayakumbuka machozi yako, atakufanya kuwa mshindi. Amen. Kwa hivyo vyovyote vile tutakavyovifunga kwenye maisha yetu vitafungika. Hivyo twaweza kufunga mamlaka zingine za giza. Na Bwana Yesu, ukisoma kitabu cha Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 19, anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kwa hivyo sisi tunayo mamlaka juu ya nguvu zote, mamlaka zote zilizo kinyume na maisha yetu. Na kwa kuwa leo ni siku ya Mungu kutukumbuka, mimi naamini maombi ya jana Mungu amekukumbuka tayari. Na watu wengi huwa hawapendi kushuhudia, lakini kuna shuhuda nyingi ambazo zimetokana na maombi ya jana. Amen. Na maombi ya leo ya kukumbukwa na Mungu na Mungu kuyakumbuka machozi yako, basi itashangaza wale ambao walikuwa wanakupigia mahesabu mengine. Hayo mahesabu mengine yatafifishwa, hayo mahesabu mengine yatakufa. Mungu anayo mahesabu na wewe na maisha yako pia. Kwa jina la Yesu umeshinda.
Jana kifungo cha ulimi wako ambacho kina utasi kilegee, uweze kuisemea haki yako. Kuna haki zetu ambazo hatujazinenea au hatujazisemea, na wakati wote tunasubiri Mungu atende. Kumbe unatakiwa uchukue hatua wewe ili uweze kupokea. Ni lazima unenee haki yako. Kuna haki zako za msingi ambazo unatakiwa usimame wewe uzinenee ili ziweze kupatikana. Kuna vitu vilivyozuiwa kwenye maisha yako, ni lazima usimame uvinenee ili viachiliwe. Na leo Mungu ataachilia nguvu ya kunena, nguvu ya kutamka ili haki yako iweze kupatikana. Kuna haki yako ya mwilini, kuna haki yako ya rohoni, kuna haki yako ya nafsi yako. Vyote vitafunguliwa katika jina la Yesu, na kila aina ya kifungo na aina ya mawazo yanayochangia wewe usiwe na nguvu ya kunenea haki yako utafunguliwa. Nataka Mungu akupe ulimi wa kutamka, ulimi wa kunena juu ya haki yako au haki zako zilizozuiwa au zilizozuiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, hatujajua ya kwamba Mungu ametupa mamlaka ya ajabu. Siku moja hapa nilikuwa nasema kama una uwezo wa kutambua kwamba una uwezo ndani wa kufanya vitu ambavyo wengine hawafanyi, na ukapata neema ya kutumia kiwango cha 0.1%, watu watakushangaa. Jina lako litakuwa linazungumzwa mtaani, na wakati wewe ni mtu wa kawaida tu wakikuangalia, lakini ule uwezo ulioko ndani yako ukiutumia vizuri, wa jinsi ambavyo utafungua kinywa chako kiweze kunenea haki yako au haki zako, ni lazima vitu viweze kuonekana kwenye maisha yako bila ambavyo watu walikuwa waone kwenye maisha yako. Wewe ndio utakayesababisha vitu ambavyo huna viweze kutokea, kwa sababu Mungu amekufungua kinywa chako na ulimi wako wenye utasi utalegea ili upate nguvu ya kuweza kutamkia vitu vilivyozuiwa kwenye maisha yako. Na ningependa Mungu leo akufungue moyo wako ufunguke na ulimi wako ulegee, uanze kutamka juu ya haki zako zilizozuiwa. Na Mungu yuko tayari kukupa kwa sababu utachukua hatua ya kunena na kutamka juu ya vitu ambavyo unavyo, lakini bado hujaviona kwa sababu hujamruhusu Mungu aweze kutenda kupitia kinywa chako. Maana ndani ya kinywa kuna nguvu ya kutamka na kunenea vitu vyako ambavyo vimefichwa. Mungu atafichua vitu vilivyofichwa. Mungu atafunua vitu vilivyofunikwa. Mungu ataachilia vitu ambavyo vimezuiliwa. Kama utachukua nafasi yako ya kunena au kutamka, maana ndani ya kinywa kuna nguvu ya kuvileta vitu ambavyo havipo au havijaonekana. Pale unaposema juu ya haki zako, tayari vitu vitaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Aya. Watu wanafikiri kufanya kazi kwa mikono ndiko kunaweza kuleta vitu. Nguvu yako iko ndani ya kinywa chako. Ulimi wako utakapofunguliwa, tayari utapata mamlaka ya kuviambia vitu ambavyo wewe huvioni, lakini vipo vinangoja wewe ulimi wako utamke. Aya. Hata kuzuia wachawi wasije nyumbani kwako ni ulimi wako utakaoutumia. Hata kuzuia watu wabaya wasikuonee ni ulimi wako utakaotumia. Watu wengi hawajui, wanafikiri ni dawa, ni maombi, ni pale unapotambua mamlaka ulionayo dhidi ya nguvu zingine, dhidi ya mamlaka zingine, dhidi ya watu wabaya walio kinyume na wewe. Wewe ni kutamka. Mwambie Mungu leo afungue kinywa chako na ulimi wako ulegee, uanze kunena juu ya haki zako zilizofichika. Ndani yako kuna kila kitu, ila hujagundua kwamba mimi ndani yangu kuna kila kitu. Chochote utakachokitamka mbele ya madhabahu hapa kitakuja kutendeka au kitapotea. Ili mradi uamini kwamba ninachosema ni sahihi na Mungu wangu anasikia, maana ninayo mamlaka niliyopewa na ninaitumia mamlaka kuleta vitu vilivyo mbali. Nataka watu Shangae, wakuzungumze hata kama hawakujui. Jina lako litatamkwa, jina lako litasikika, maana umetumia wewe mamlaka ya kusema juu ya haki zako ambazo wewe ulikuwa hujui kwamba unazo. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakiwi kutumia uongo wa namna yoyote au utapeli wa namna yoyote au kufanya manipulation ya namna yoyote au kuigiza. Sisi tujikubali jinsi tulivyo, na Mungu atatutumia kulingana na jinsi tulivyo. Mungu hahitaji njia nyingine au namna nyingine ya kuweza kujifanya, lakini nguvu iko ndani yako ya kuleta haki zako zilizozuiwa, ili mradi ujue kwamba mimi Mungu ameniumba hivi, lakini ndani yangu iko nguvu ambayo nataka niitumie kupitia kinywa au ulimi wangu. Haleluya! Ukitaka kuzuia mtu mbaya, sio lazima upige magoti uombe. Mungu anasikiliza mawazo ya mtu. Kile unachokiwaza moyoni na pale ukikiweka kwenye ulimi kinatoka kama nguvu ya kuzuia. Unaweza ukazuia vitu vibaya visije. Ndio maana ya kufunga. Biblia inasema lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa. Unafunga kwa kamba, unafunga kwa ulimi. Unafungua kwa kamba, kwa mikono, au unafungua kwa ulimi. Sasa leo utumie ulimi wako kufungua haki zako. Sio uchawi. Sio uchawi. Mungu amekuumba kwa namna ya tofauti, na ndio maana amesema nitakufanya kwa mfano wako, kwa sura yako. Mungu akakufanya kwa mfano wake, kwa sura, kwa kuwa watu hawa wametambua mema na mabaya na wamepewa nguvu za kuumba, na tuna uwezo wa kuumba vitu ambavyo wewe huna. Mgonjwa uhitaji hata kabla hujamleta hapa uanze kumnenea akiwa kule. Hapo unaleta kama ushahidi, lakini wewe umeshamaliza kazi. Watu wanangoja kazi ifanyike hapa. Kazi unatakiwa ifanye ukiwa kule. Hapo unakuja kuleta nini? Ushahidi kwamba alifika, lakini kazi umefanyaje? Ukingoja kazi ifanyike hapo utachelewa sana. Ndio maana utaona mgonjwa wako hapokei uponyaji, unaanza kulaumu kwamba mbona mimi wa kwangu hafunguliwi? Kwa sababu wewe hujamfungua. Mfungue kwanza ukiwa nyumbani. Kubali kwamba mtu huyu amekwisha pona. Haya. Sikiliza. Leo vifungo vya mawazo yako vitafunguliwa. Maneno na matendo yako kwa jina la Yesu yatafunguliwa. Wewe una haki kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, na haki yako umepewa kwa sababu ulikubali jina la Yesu. Tunapozaliwa katika ufalme wa Mungu, tukaitwa watoto wa Mungu, tunapewa haki zote za uungu au za kiungu. Unaweza ukajiumbia vitu, unaweza ukaomba kazi, unaweza ukaomba maono, unaweza ukaomba mtaji, unaweza ukaomba chochote kile kupitia ulimi wako. Unaweza ukafungua vitu vyako. Leo ufungue mwenyewe. Leo utafungua, maana Mungu amekupa ulimi. Mwambie Mungu, leo nifunguliwe ulimi wangu, na ulimi ulegee uanze kunena juu ya haki zangu. Ziko haki ambazo wewe huzioni. Yako mambo ambayo Mungu tayari amekwisha kufunulia, amekukirimia, lakini huyaoni. Unatumia akili zako kuyaona, unatumia nguvu zako za kimwili kuyatafuta. Sisi hatutafuti vitu vya kimwili kwa akili, tunatumia uwezo katika Roho wa Mungu aliyeko ndani yetu, na tunapotamka juu ya vitu vilivyoko katika ulimwengu wa mwili lazima vije. Maana yake sisi tuna nguvu ya kuvirudisha au kuvileta. Kitu kinakufuata wewe, sio wewe unakifuata. Biblia inasema mtakaposikia sauti ya Bwana Mungu wenu kwa bidii na kuyafanya niwaamuruyo hivi leo, ndipo baraka hizi zitakapowajilia na kuwapata. To overtake you. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kuruhusu mambo yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho yaje kwa ajili yako, ili mradi wewe uamini kwamba niko kwenye ulimwengu wa roho wa kiungu unaoruhusu vitu. Na ndio maana tumepewa mamlaka ya kufungua sisi na kufunga vitu vibaya visije. Tunaweza tukazuia corona. Nasikia rais Hayo maneno hata kama yasikasema nani, hayatatupata na hayatapata Tanzania. Tusikubali kuingizwa kwenye orodha ya watu ambao ni wajinga. Sisi sio wajinga. Biblia inasema mjapokuwa wajinga mtaiona njia, inasema njia ni hii, wala hamtapotea, wala wachungaji wenu hawatafichwa kitu wala neno. Kila kitu kitafunuliwa na Mungu atatuponya, maana yake ni mponyaji na atahakikisha sisi tunasimama kwenye nafasi yetu. Kila kitu kitakaa sawa. Kila kitu kitakaa. Lazima tukatae. Kufunga ni kukataa au kukatalia mambo mabaya kwenye maisha yetu. Unakaa unasumbuka, unalala macho, sijui unaambiwaje. Nilikuwa nasikia mhubiri mmoja anasema usome sijui Zaburi yote, sijui usome. Nimesema hivi kusoma ndio kunazuia pepo asije? Yaani jamani, basi bwana. Kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 34 na 35. Yesu akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efata, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri, Mungu akubariki. Kwa nini Yesu aliugua? Akaweka ulimi ili useme juu ya vitu vyako. Kwa hiyo aliteseka, akakosa haki yake ya kuwa mtu mwenye kuongea. Masikio anaitwa kiziwi, ulimi anaitwa bubu. Utasi wa kifungo cha ulimi wake kikalegea na masikio yake yakafunguka. Haijalishi masikio yako ya rohoni yameziba, wewe ni kiziwi. Haijalishi wewe ni kipofu wa rohoni, haijalishi wewe ni bubu wa rohoni, leo ulimi wako utafunguka. Na huo ulimi wa rohoni utasababisha haki zako zilizozuiwa zifunguliwe. Na wewe uko tayari kusema? Nani anayetaka kuongea vizuri, kusema vizuri, kunena vizuri? Mungu hahitaji maneno mengi. Mungu anahitaji tuongee, tuseme, tunene, tutamkie. Amen. Tunamwona huyu mtu alizaliwa akiwa kiziwi, akiwa bubu, haongei. Na wako Wakristo ambao ni viziwi, ni mabubu. Kuna mahali Mungu anawaambia manabii wake ni mbwa wasiobweka, ni vipofu, ni walinzi wasiobweka. Sisi tunatakiwa kubweka. Ndio maana unatakiwa mtaani kwako wajue kuna mtu mahali fulani anaitwa Mwemezi. Yaani lazima ulimwengu ujue, dunia ijue kwamba kuna mtu anaitwa fulani. Tunapookoka tunabadilisha historia za maisha yetu, na historia yako ya maisha haiwezi kubadilika kama wewe usimami kusema. Na Mungu amekupa kinywa ili useme, watu wakusikie, na wakakusikia, maana yake watajua kilichoko ndani yako. Maana kama unaweza kusema ukatamka juu ya vitu vyako ambavyo vimepotea au vimeibiwa au vimezuiwa na vikapatikana, watasema hakika huyu ana Mungu, na watasema hakika huyu Mungu wake, tumfuate Mungu wa huyu. Na watu lazima wamfuate Mungu wako ili wamuone, na lazima Mungu wako aonekane, maana una mamlaka ya kusema, na ukishasema vitu vinakuja. Wana wa Mungu, unaweza ukafikiri labda vile vitu unavyovifanya ndivyo vinavyokupa chakula, kumbe ulimi wako ndio unaoleta kila kitu. Ndio maana anasema kila unapoamka asubuhi upate maneno machache ya kumshukuru Mungu, mwambie tupe riziki yetu ya kila siku. Ukishasema tupe riziki yetu ya kila siku, Mungu anajua riziki ni nini. Mahitaji yako ndio riziki yako. Watu wako ambao wangeleta vitu ndio riziki yako. Shughuli mbalimbali za kimaisha zinazokuunganisha na watu muhimu kwenye maisha yako, maana yake umeshamuomba riziki. Huhitaji kuomba vitu vingi, mwambie nipe riziki yangu ya kila siku. Ukiamka asubuhi, nyosha mapito yangu popote nitakapopita, njia zangu zinyooshe, maisha yangu yawe na mwelekeo. Kuna watu ambao wamepoteza mwelekeo, hajui aanzie wapi, kila kitu Niseme kitu. Siku Yesu alipokuwa amesulubiwa na alipotoa uhai wake pale kwenye mti wa msalaba, baadaye walimchukua na alichukuliwa na mtu mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya. Alikuwa ni tajiri sana, akaenda akanunua eneo, akachimba pango au kaburi, na hatimaye baada ya kuchimba, unaona, alichimba mtu anaitwa Yusufu Arimathaya kwa ajili ya maandalizi ya kumzika Yesu. Wayahudi na Mafarisayo na Warumi ambao walikuwa hawapendi kumwona Yesu aliyesema atafufuka, wakaenda wakaweka jiwe mlangoni pa ile kaburi, wakati hawakulinunua na wala hawakulichimba lile kaburi. Alichimba Yusufu Arimathaya, alinunua ardhi ile Yusufu Arimathaya kwa gharama. Wakachukua jiwe kubwa wakaliziba kwenye mlango wa kaburi, wakidhani wamemaliza kazi, wamemuua. Na wachukue jiwe wazibe, maana yake hakutakuja mtu mwingine kumtoa. Hilo jiwe lazima uende na gari yenye matani kulingana na lile jiwe ulivute. Jiwe lililokuwa limewekwa kwenye mlango wako litaondoka kwenye maisha yako. Kama jiwe waliloliweka mlangoni mwa kaburi la Yesu liliweza kuondolewa na malaika, wako malaika wanaoshughulika na mambo yako. Ili mradi wewe ujue kwamba wako malaika wanaoshughulika na mambo yangu, wako tayari kuja kuliondoa jiwe kwenye mlango wako. Tunataka Mungu anayefanya, anayetenda, sio Mungu ambaye anatoa ahadi ambazo hazitimii. Na uzuri wa Mungu huyu ambaye tunamwabudu ni Mungu anayetimiza ahadi zake, maana neno lake limehakikishwa tena limekamilika. Wewe amini katika ahadi za Mungu zilizohakikishwa, na neno la Mungu ni kweli tena ni amini. Wewe amini hivyo kwamba Mungu amesema atatenda, atafanya, na yuko tayari kufanya njia mahali pasipokuwa na njia kwenye maisha yako, ili mradi uamini katika kutamka kwamba chochote nitakachokitamka tayari Bwana anaenda kutenda. Na Mungu anaangalia ndani ya ulimi wako kwamba iko nguvu ya kusababisha vitu visivyokuwepo vinakuwepo. Maana Mungu tuliye naye ni Mungu anayesababisha vilivyokufa vikawa hai, vilivyopotea viweze kurejeshwa, uhai wa mtu ulioibiwa unarudishwa. Mungu anaangalia watu wenye ujasiri wa kuamini kile tutakachomwambia Mungu yuko tayari kusikia, maana iko nguvu ya ulimi kwenye kutamka. Haleluya! Jiwe lililokuwa kizuizi cha mambo yako kwenye maisha yako halitakuwa kizuizi kwako, na naamini wako malaika wanaoshughulika na mambo yako. Nimekwambia usiwaze habari ya chakula, maana kuna watu hapa yumo kanisani anawaza atakula nini jioni, anawaza kesho bili ya maji, kodi ya nyumba. Ngoja nikwambie, Mungu hajawahi kufanya makosa na hata ruhusu uaibike kwa sababu wewe ni mtoto wake. Hata ruhusu uaibike, maana wewe ni mtoto wake. Atafanya njia mpaka kila kitu kiwe sawa. Bili zote ulizonazo atahakikisha zinalipwa. Kama mnakumbuka kipindi kile tuko kule tuliombea watu wenye madeni walipiwe madeni, walilipiwa madeni watu hapa, lakini wengine hawapo hata kanisani. Na hao waliolipiwa madeni walishaanza kumtukana hata Mungu aliyewalipia madeni. Unaona akili za mwanadamu. Ndugu, usisahau matendo makubwa aliyofanya kwenye maisha yako. Na ndio maana wakati mwingine Mungu hafanyi kwa sababu anaona moyoni mwako kuna hila. Usitumie hila kwa namna yoyote ile. Mruhusu Mungu jioni ya leo tutakapoanza kutamka, tukaomba maombi ya hatari ya Mungu atukumbuke. Usifanye makosa. Usifanye nini? Makosa. Na leo wapo watu wengi ambao mawe yamekalia maisha yao. Sasa ni jiwe gani ambalo limekalia maisha yako? Kuna mawe Shetani ni shetani. Na mtu akiwa na element au dalili au viashiria vya shetani atageuka kuwa shetani, hata kama angekuwa ni handsome wa namna gani. Atakunyima haki zako, atakunyima. Lakini wewe unachotakiwa ni kukemea, kusimama kusema juu ya hiyo roho iliyoko ndani ya huyo shetani, ageuke kuwa mtu. Maana yake yule aliumbwa kama mtu kwa ajili ya Mungu, na Mungu anataka awe mtu, na wewe ndio utakayesababisha awe mtu. Ndio maana ukawa msaidizi wake, hata kama ukupanga kuoa, lakini ili mradi ulishaingia kwenye agano hili, wewe ndio utakuwa na nafasi ya kuweza kumfungua chochote kile kilichoko ndani yake kilicho kibaya, wewe ndio utakayeweza kufungua. Unaweza ukamfungulia mambo mazuri. Kuna mwanamke mmoja nakumbuka alikuwa haongei hapo Nyanga. Alikuwa anakuja kipindi kile tumeanza kanisa pale, tunaomba omba jioni, akaomba. Mume wake alikuwa anampiga. Unajua kupigwa mtu ulimi hausemi vizuri, masikio yamefunga, alafu ni mzuri mwembamba, yuko vizuri, kanyooka, na watoto kamzalia, lakini jamaa alikuwa anapiga. Yule mama tukamwombea akafunguka masikio, ulimi. Mume wake aliyekuwa anampiga akaacha kumpiga. Yuko mtaani hapa, unapiga makofi, hayupo kanisani, hayupo. Sasa alishaanza kuongea sana, bana anapendeza. Leo hawamuiti bubu tena, hawamuiti kiziwi. Naona hata simu anapokea vizuri zile za watu wa bodaboda na bajaji. Atakumbuka tena kanisani. Hayo ni mawe. Ukiona Mungu amefanya mambo makubwa kwenye maisha yako ukasahau, ni jiwe limekukalia. Kuna watu wengine wanachumbiwa. Nakumbuka kipindi tuko kule, niliamua kuacha kutangaza hata habari za uchumba. Wengine walilipiwa mpaka kishika uchumba na wakaenda wakapima hospitali, vyeti vimejaa pale, lakini mpaka leo hawajawahi kuolewa. Uchumba umekaliwa jiwe. Alafu anaanza kusema, nani aliyeniroga? Wewe mwenyewe ndio ulisababisha kuroga. Maana si ulikuwa unalinga, unawaambia watu mimi nakwenda kuolewa kesho kesho tu, subiri na mimi naenda kuaga maisha ya upweke. Watu wanasema wanaenda wanaleta jiwe, wanakandamiza jiwe jina lako pale. Jiwe limekaa. Biashara yako imekaliwa na mawe, shughuli zako zimekaliwa na mawe, uchumi wako umekaliwa na mawe, ndoa yako imekaliwa na mawe, uchumba wako umekaliwa na mawe. Tendea kazi, tendea kazi kitu ninachokufundisha. Utakuwa maboya kila siku sasa. Utakwaya ambako unakufa, wanakuja kusimulia pale kaburini. Alikuwa ameokoka toka mwaka 2017, ana miaka 6 pale kanisani, alikuwa mcha Mungu sana. Pumbavu. Ucha Mungu umelala njaa, ndio umekufa kwa sababu ya njaa. Umekufa kwa sababu ya ugonjwa. Umekosa panadol. Eti unasubiri kwenda mbinguni ukiwa mtakatifu, usiwe na madeni. Madeni ni maendeleo. Kama una madeni wewe ni maskini wa kutupa. Uliwahi kuona maskini anakopa? Wewe maskini anakopa? Maskini adaiwi mpaka anakufa. Sitaki mimi kuwa na ni kweli madeni, kuna madeni mengine mnayojiingiza. Unakopa dira, unakopa rangi za kucha, unakopa mawigi, unakopa sijui nini, kitenge kimepita, hayo sio madeni, huo ni upumbavu. Kopa pesa benki, unaenda kuchukua mtaji, unadhamiria kufanya vitu, una daftari la mahesabu, unatafuta mtu mwenye mahesabu anasimamia biashara yako, utaanguka. Na pesa ile uitoe kwa sababu ya msiba. Na watu hapa Peleka kwenye lengo. Kile ulichodhamiria kufanya kisimamie, uje ule matunda. Wana wa Mungu, miujiza ni wewe. Wewe ndio muujiza wa kwanza huko huko. Vitu viko ndani yako, ila hujafanya maamuzi namna ya kuweza kutumia. Wangapi wanaenda kubadilika sasa? Na siku mkija mkaniambia tumekopa, mtu wa Mungu nimeshindwa kurudisha, nitakupiga makofi ya papa. Unajua ya hivi, alafu unarudisha hivi. Kama utaanguka, kama utanyanyuka. Njoo nikwambie, tengeneza mikakati, tengeneza miundombinu. Sasa tutakuwa tunahubiri hapa, tunatoa pepo, wanapiga makelele. Sisi mambo ya makelele ya mapepo yatafika mahali yaishe. Yataisha. Tuanze kufundisha watu wenye akili wanaofanya vitu. Ukifika mwisho wa mwaka tunaangalia mahesabu. Kitu gani tumefanya? Mji wa Kahama hapa lazima wapate shida. Maana wote mtakuwa matajiri humu. Wakipita, ya nani ile? Ile ya mama fulani. Mlokole wewe, anasali Divine. Hao watu wanatari. Kuna makanisa Dar es Salaam. Hakuna Wakristo walio maskini pale Dar. Maskini wako huku. Wale wanapoambiwa, hata wakimwambia hivi, vua chupi tukuombee, watavua chupi wataombewa. Hao ni matapeli. Maana wanaaminishwa vitu ambavyo havina msingi. Ila wanaamini katika mafundisho wanayofundishwa, wanayafanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani sio mahali ambapo kuna watu ambao ni ombaomba. Na maombi tunayoomba sio ya kuombaomba, ni maombi ya kushukuru. Unaposimama unadai haki yako, alafu unamwambia Mungu asante, tayari imeshajibiwa. Amesema ombeni nanyi mtapata. Na mkishaomba aminini kwamba imekuwa na imekuwa yenu. Unaondoka pale unaenda kufanya kazi. Unapofanya kazi unamwambia Mungu asante kwa sababu umenipa kazi ya kufanya. Bariki kazi ya mikono yangu. Uone kama utaishiwa. Watu hapo wanaishiwa kwa sababu hawajachukua hatua. Tunakuwa masikini, hatujui kutamka. Hata mume wako unajua namna ya kuzungumza mpaka pesa zitoke. Nione hili mwanaume kwanza ni mahiri sana, atakupa. Jua mume wako anataka nini. Sisi wanaume ni dhaifu kwenye chakula. Mimi nitengenezee vizuri, nikifika nikute meza iko vizuri. Akusema, hey, mama, kaka samaki umekaungaje? Yaani ukifika sasa kwenye madhabahu kule, shughuli inayofanyika kule, huku unamchochea kwa lugha nzuri, unamwambia katika wanaume wote duniani nishatembea, lakini wewe ay. Hajaachia hela. Unalala umenuna, umegeuka ukutani. Lione ni mwanaume gani hili linanuka jasho, usimsogelee, sogea. Baba, ninakusihi e Bwana, wakati huu ambapo niko kwenye nyumba yako, unionekanie kwangu na usidi kuonekana kwenye maisha yangu. Usiniache wala usiwe mbali nami. Nilalapo, niamkapo, uwe ngao yangu. Unipiganie dhidi ya adui zangu wanaolenga kunishambulia kupitia ndoto chafu, kupitia chuki za wanadamu. Maana Biblia inasema tujihadhari na wanadamu, roho za kutokuolewa au kuoa kwenye maisha yetu. Bwana utusaidie katika jina la Yesu. Jioni ya leo Vitu vitokee kwenye maisha yangu. Bwana wa majeshi, nipe amani niweze kupendana na ndugu zangu na marafiki siku zote za maisha yangu. Unijalie furaha yako ee Bwana, shangwe itawale muda wote kwenye maisha yangu, katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Uwe kiongozi wangu na mtawala wangu na mwongozaji wangu wa kila hatua ya maisha yangu. Ee Bwana, katika jina la Yesu, nipe maono mapya jioni ya leo nitakaporudi nyumbani kulala, baada ya kuoteshwa ndoto za kupaa, ndoto za kichawi, kuzamishwa, kunyang'anywa, kuporwa, niote maono, nione maono mapya katika jina la Yesu. Nipe roho ya kukupenda wewe kwa moyo wangu wote, kwa akili zangu zote. Nipe roho ya kukutumikia bila kushurutishwa, kwa hiari yangu mwenyewe. Unipe ujasiri niweze kuitambua na kuishinda dhambi yoyote inayotokana na mawazo mabaya kwenye maisha yangu. Nipe hekima na kuweza kuzijua njia nizifanyazo na njia zidanganyazo kutoka kwa yule mwovu, na ibada zozote za kipepo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kila ibada zinazotokana na njia za kipepo au mamlaka za giza nisizishiriki, wala nisizifanye, wala nisitoe sadaka kwa miungu, wala kuziinamia sanamu na kuziangukia sanamu za ulimwengu, ili kuweza kutiishwa baada ya kutiisha. Siko tayari kutiishwa, bali kutiisha. Bwana, uliponipa miguu, kazi yangu ni kukanyaga na kutiisha nchi na kutawala. Nipe miguu yangu, uimarishe miguu yangu, uyaimarishe magoti yangu. Popote nitakapokanyaga, niwe na mamlaka na kishindo kuliko cha wakoma, ili adui na ulimwengu wake ajue ya kwamba mimi sio wa kawaida. Ee Mungu Baba, nipe ufunuo mpya juu ya kazi yako. Badala ya kuishi kwa mazoea na kawaida, nataka uniumbie ufunuo, unipe ufunuo usiokuwa kawaida. Na Mungu uzidi kunikumbusha kulisoma neno lako asubuhi, mchana na jioni, niweze kulitafakari daima. Unipe muda wa kukuomba na kuweza kusema maneno yenye hoja mbele zako, sio kupwagapwaga wala kusema sema maneno yanayokukera na kukuudhi. Baba, nipe maneno yenye sifa, yenye utukufu ninaponena mbele zako, na niwe na maneno machache. Bwana, unipe muda wa kukuabudu wewe na kukufanyia ibada kama ipasavyo na kama upendavyo. Ee Mungu wangu, rehema na neema zako ziwe juu yangu kwa jina la Yesu. Kwa wingi wa hekima kutoka kwenye kinywa chako unijalie kwa kadri upendavyo wewe, kupitia Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu na kiongozi anayeniombea mbele za uso wako daima, tena kwa kuugua kusikoweza kutamkwa kama niombavyo, katika jina la Yesu. Tunaenda kwenye kipengele cha pili. Kataa magonjwa na kila mpango wa shetani juu ya maisha yako. Sema, ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, ya kwamba bakteria za namna yoyote, virusi vya namna yoyote na viumbe vyote vinavyoleta magonjwa hawana uwezo juu yangu. Bakteria wa namna yoyote wanaosababisha kujikuna katika mwili, wanaosababisha diarrhea, kuhara, Ulimi wangu, juu ya kinywa changu, juu ya damu yangu, kwa jina la Yesu. Kila kiumbe kisichoonekana kutoka kwenye ulimwengu wa giza hakina uwezo. Virusi vinavyokuja kwa njia ya upepo, virusi vinavyoletwa kwa njia ya madawa, virusi vinavyoletwa kwa njia ya pedi, ninavikemea kwa mamlaka ya jina. Havina mamlaka, havina uwezo juu ya maisha yangu. Kupitia vyakula, kupitia madawa, havina uwezo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Havina mamlaka juu yangu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu, viumbe wote wa magonjwa wanaosababisha maradhi, magonjwa, vifo na wapiga, na ule uwezo walionao juu ya maradhi na magonjwa na kusababisha vifo na juu ya Tanzania, ninaamuru havitaweza kutenda na kusababisha maangamizo juu ya watu wa Tanzania, juu ya Afrika, juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, juu ya watu wa nyumbani mwangu, kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, hamtaingia ndani ya nchi wala juu ya anga la Tanzania wala katika bahari na nchi kavu. Mimi ni mtawala wenu, nawatiisha, maana mtawala ana mamlaka ya kutiisha vitu vyote vinavyokaa angani, vinavyokaa baharini, vinavyokaa katika nchi kavu, vinavyokaa katika watu. Havina uwezo wala havina mamlaka, maana mimi ni mtawala, tena nina mamlaka juu ya mamlaka ya giza na nguvu zote za yule adui, nyoka na nge na wale wadudu na vile virusi na wale viumbe kutoka huko walikotumwa, hawataingia kwenye hema yangu, kwenye familia yangu, wala kuua watoto wangu, wala kuua kizazi changu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninavimiliki vinavyoonekana na visivyoonekana, ninavitiisha viumbe vyote vinavyokaa angani, vinavyokaa nchi kavu, vinavyokaa katika maji, katika bahari, katika hewa, vyote havina mamlaka, maana mimi nina mamlaka, maana mimi ni mtawala na mmiliki wa vitu vyote. Maana Mungu alinipa dunia ili niitawale na kuitiisha, na viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Kuanzia sasa hakuna kiumbe chochote kutoka kuzimu, kutoka kwa wakuu wa giza, kutoka kwa wakuu wa anga, kutoka kwa mamlaka ya kipepo, kutoka kwa mawakala wa shetani, kutoka kwa wachawi, kutoka kwa waganga, kutoka kwa washiri, kutoka kwa majini, kutoka kwa mashehe. Na wapiga, piga, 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 piga. Sema kuanzia sasa hamtaweza kunidhuru, wala hamtawadhuru wa Tanzania, wala hamtawadhuru wa Afrika. Kwa jina la Yesu, viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana hamna uwezo wa kunitawala, maana mimi ni mtawala mwenye mamlaka juu ya viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na vitiisha katika mwili, katika nafsi, katika moyo, katika damu, katika akili na katika ufahamu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakanyaga, ninakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Kuanzia sasa, enyi viumbe wote kutoka kwenye mamlaka ya giza, hamna uwezo, hamna mamlaka, na wakanyaga, na watiisha, na Mstari wa 21. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake. Kama nilivyokuwa nafundisha mwanzo, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Ukiupenda ukautumia, utakula matunda. Sasa tumia ulimi wako kusemea haki zako zote. Wewe unazijua haki zako unazozihitaji ziweze kuonekana. Mambo yako yasiyoonekana, yasiyojulikana yajulikane, yaonekane, na vitu unavyovitaka vipatikane, visivyokuwepo viwepo, usababishe viwepo kwenye maisha yako. Kitu chochote, sema kitu chochote ambacho kilikuwa kina kibali kwenye maisha yako na hatimaye kikafa, tatizo sio Mungu, tatizo sio, sema ni mimi nimeshindwa kutamka, maana nilikuwa na kibali lakini kibali kilikufa. Aliyesababisha kife ni mimi, na leo sitakubali kibali changu kife, sitakubali afya yangu ife ipotee, sitakubali haki yangu ibiwe, sitakubali haki yangu ife, sitakubali haki yangu ifutishwe, sitakubali nuru yangu izimwe, sitakubali nyota yangu ibiwe, sitakubali mamlaka yangu yatumiwe na adui. Mimi sitakaliwa na mbwa, sitatawaliwa na kiumbe chochote, sitatawaliwa, maana nina kibali na kibali changu leo kinaenda kufufuka. Unajua kwa nini kibali chako kilikufa? Shetani huwa anaangalia kile ambacho Mungu alisema juu yako ukashindwa kukitimiza, kukitenda. Hiyo ndio dhambi yenyewe. Mungu anapoagiza kitu alafu usifanye, ndio dhambi inayomzuia Mungu asitende na shetani apate nafasi ya kukutawala wewe. Kile unachokijua na unakiamini na ukakinena, kile unachokijua ukakitamka ukakinena, kinaenda kuwa. Lakini kama unajua alafu usiseme juu ya kile unachokijua na usikiamini, hakitakuwa. Leo tumia ulimi wako juu ya kile unachokiamini ili kiweze kutokea kupitia ulimi wako. Tamka. Sikuongozi, maana yake wewe haki yako unaijua. Haki yako ya mzaliwa wa kwanza ni nini? Haki yako ya uraia wa mbinguni ni nini? Tamka juu ya haki yako. Tumia ulimi wako. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Waupendao watakula matunda yako. Wewe matunda yako ni nini? Kufa kwa kibali chako au kufufuliwa kwa kibali chako? Tamka kibali chako kifufuliwe. Tamka watu walio nyumbani mwako ambao wanaumwa magonjwa yasiyojulikana leo yasiwepo kwenye nyumba yako. Magonjwa ya ukichaa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, magonjwa yanayosababisha mauti au vifo, kufilisika, umaskini. Tamka, sema hii sio haki yangu. Mimi ni mwana wa Mungu, niliumbwa katika ukamilifu ili niwe mtu bora, maana uliniumba nikiwa wa pekee, wa tofauti, sio wa kawaida. Inenea haki yako. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, ni lango katika nyumba ya baba yako. Ni lazima usababishe vitu vizuri viingie kwenye maisha yako kupitia lango la kinywa chako. Nenea haki zako zote zilizozuiwa, nenea haki zako zote zilizoibiwa, nenea haki zako ziachiliwe, nenea haki zako zifunguliwe, milango yako ifunguliwe. Haki za biashara, haki za kiuchumi, haki za kupata afya bora, haki za malazi, haki za kuona, kuolewa, haki za kuzaa, haki za kulea watoto wako, haki za kusoma, haki za kusafiri, haki zote Kuishi maisha mazuri, maisha ya utengamano, maisha ya ustawi, maisha ya baraka, maisha ya mafanikio, maendeleo, kuinuliwa, kukubaliwa, kutukuzwa, kupewa uwezo wa kuwa mtu asiyekuwa kawaida. Haleluya! Tamka, tamka, tamka. Ziko haki nyingi za uraia. Wana wa Mungu, tunahitaji kuomba kwa maarifa. Omba kupitia maarifa ambayo umeyapata kupitia fundisho. Na kuanzia sasa nyumba yako haitakuwa na uchache, maisha yako hayatakuwa na ukame, maisha yako hayatakuwa na jangwa, maisha yako hayatakuwa na uchache, ukiwa, upweke, kuishiwa, kukataliwa, uhitaji. Kataa maisha, ufukara na umaskini. Ndani yako kujae bubujiko. Kile utakachoita kije. Ita watu waliokukataa, ita kazi iliyokukimbia, ita watoto waliokuacha, ita maisha mazuri yawe asili yako, yawe halali yako, yawe sehemu yako ya maisha. Kibali lazima kiwe halisi. Ita kibali chako kilichokufa. Amen.